One of them tried to poison my food. I don't want to say.
Leave him alone. Leave him alone.
Na
What's wrong with you?
naanza. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Welcome to our show, guys. I'm the Ivano TV.
Thank you so much, Ivano, and thank you so much for the viewers who are watching us right now. Guys, mambo imeweza kuchemuka, mambo imeweza kuchemuka kama vile mumeweza kuona guys, sasa hivi Gachagua ametoka hospitalini na sasa hivi amerudi nyumbani kwake. Hata ingawaje Gachagua alirogwa, ime come to pass. Gachagua amekuwa akirogwa akufe, na si mara moja na si mara mbili, ni mara tatu. Na hiyo yote amekuwa akifanyiwa kwa sababu ya nini? Ya appearance yake. Mliona juzi Karen Nyamu akisema kwa Senate ya kwamba Gachagua ni ugly, hata hajui ni kwa nini of all the people, yani mwenye Ruto aliona tu achague ni huyo. Imagine mtu anakubackstab kabisa kabisa. Karen Nyamu rafiki mkubwa sana wa Gachagua, rafiki ambaye uliona wakati ndoa yao wakiwa na Samidoh ilikuwa inavunjika, wakati huyu Karen Nyamu alikuwa anavunja ndoa ya Samidoh na bibi ama ule goat wife mwenye alikuja kwa rescue yake alikuwa nani? Alikuwa ni Gachagua. Gachagua alikuja akaambia Samidoh, sikiza, wewe ni mwanaume na sisi ni Wakikuyu na mwanamume lazima aoe wanawake. Kama huyu mwanamke unaona ni kana kwamba ako sawa na wewe, muoe, wakae wawili, ukuwe na nyumba kubwa na nyumba ndogo. Kama kubwa itaki iende. Lakini mambo ya kushinda hati oh, mnapigana pigana mpaka nani anakuja Dubai unamfanya madharau na ili hali umezaa naye mtoto, hiyo vitu lazima muache. Weka wanawake pahali pamoja, wasikizane, watu wajue uko na bibi wawili. Lakini guys, ile kitu ambayo imetukasirisha kabisa kabisa ni kuona President Ruto baada ya kumwendea Gachagua ili akuwe impeach, ndio ili aweke Kindiki Kithure mwenye na ambaye anataka kumcontrol kama puppet. Imagine ameenda na yeye pale kwa siku ya mashujaa. Huyu jamaa ashaanza kupractice duties za vice president, na ili hali huyu jamaa hajaapishwa na wanafanya hivyo. Imagine sasa hivyo security yote imetolewa kwa Gachagua imepelekewa Kindiki. Kindiki hata yeye mwenyewe hata hajaapishwa, lakini Gachagua amenyang'anywa wafanyakazi wote, amenyang'anywa kila kitu mpaka na security amewachanishwa hivyo, wafanyakazi wake kwa ushago, wapi Nairobi, wapi, kila mahali, wafanyakazi 108 wote wamekuwa suspended for a nini until further notice. This is not right, man. This is not right. Hata despite Costi kusema ya kwamba Gachagua ameimpeachiwa vibaya, hawakuzingatia sheria na katiba ya Kenya wakati walikuwa na muimpeach. Hao watu wameendelea tu wakaenda wakaenda wakaachanisha Gachagua akikufa. Lakini Gachagua amekuja amesema ya kwamba yeye alirogwa mara ya kwanza akiwa Kisumu tarehe 30 August, akakuja tena akarogwa tena tarehe 3 Septemba na huko Nyeri. Alafu sasa hii yenye wamemroga kwa nini kwa Senate. Imagine unarogwa kwa parliament ndani kwa canteen, wanakuwekea sumu. Lakini wacha nikuambie, Gachagua aombe Mungu sana ya kwamba hiyo mwili yake hivyo venye anachukiwa hivyo ndio sababu hata hajakufa. Lakini angekuwa ni mtu softi kama wakina Ichung'wah sijui nani, au angekuwa shakufa kitambo. Imagine mara tatu unawekewa sumu na bado unabaki uhai. Anafaa aombe Mungu sana. Sijui kama mnanipata vizuri, sijui TNC Kenya kama mmeweza kupata hizi news, na wewe unaweza sema aje kama mtu wa mlima?
Yeah, Jackson, nimepata the whole news and kitu yenye nitasema, our government, it's a very big joke.
Yani hawa watu wao hucheza na akili za watu. 'Cause najaribu kufikiria venye hiyo kitu imeenda, yani ati tunaamka inakuwa ni siku mbili inaongelelewa, na siku ya tatu Gachagua ndio huo uko nyumbani. Alafu kitu yenye huwa pia inanishangaza ni vyenye walifanya hiyo siku. Mtu amesikia ako mgonjwa na wao wanajua kitu yenye walifanya, amepelekwa hospitali but wanaendelea tu na shughuli zao. It's very sad. Na leo venye tu Jackson amesema, president alikuwa Kwale County na alikuwa amekuja na Kithure Kindiki. And let me tell you, hakuna mahali Gachagua alitajwa, eh? Yani amesahaulika. And guys, it's very very sad kuona wale watu wenye like una trust ama watu wenye wako karibu na wewe, au ndio watu wenye huwa wanakubetray. Na hii Kenya yetu unapata most of wale watu like wenye walibetray Gachagua ni juu ya pesa. 'Cause hatuwezi sema ati wale ni watu wenye wanakubali ati kama ni airport ilikuwa inauzwa ni Ruto. Unaona? Gachagua hatujasikia ati ni Gachagua alikuwa anauza airport. Eh? Wananchi wenyewe, wananchi na ndio wengi hawakuwa wanataka Ruto. Wale majenzi wote wamestrike kila siku, wamestrike, hawakuwa wanataka Ruto. But sijui venye kulienda, Ruto akaleta hii kitu, yani sijui yani imefunikwa aje na kukakuwa Gachagua sasa ndio amechukua mali ya umma. And guys, it's very sad 'cause kama ni kazi zenye ziliahidiwa akina mama boga, watu wa bodaboda, zile kazi zote watu waliahidiwa, hatuwezi sema ati Gachagua ndio alikuwa na hizo kazi, ati tuseme hizo kazi yeye ndio alizichukua akazieka. Saizi ati okay, Gachagua ameenda, sasa mambo itakuwa sawa, barabara zitajengwa. Hatuwezi sema ni yeye peke yake, eh? Kenya itabaki tu ile Kenya, corruption itaendelea, si ati haitaendelea, itaendelea tu, eh? 'Cause kila mtu mwenye ako pale ni mwizi, each and every person in there ni wezi wote, Na kitu yenye hii Kenya yetu imeharibu hii Kenya yetu ni bribe. 'Cause wale watu wa Senate au wote wale wa mama na wa baba wenye wako hapo walipewa pesa ndio wamwangushe Gachagua. 'Cause ukiangalia watu wengine wako pale, and I'm so happy for this guy mwenye anaitwa Salasya. Yani huo mtu namuonanga mlevi, mlevi yani kupindukia, lakini huo mtu ako na akili sana.
Iko.
Hata mtu nasemanga huwa anapewa last chance. Gachagua hata angeongeleshwa na apewe last chance kama alikuwa anaibia wa Kenya, lakini si ati anaibia tu wa Kenya akiwa peke yake. Hii Kenya haijakuwa maskini juu ya Gachagua tu peke yake, imekuwa maskini juu ya hao watu wote wako pale, au wanasiasa wote, hao ndio wamefanya Kenya ikuwe maskini. And guys, it's so sad. Acheni tuone kama Gachagua akienda nyumbani Kenya itabadilika, hizi barabara zitajengwa. 'Cause kama hapa natokanga naona okay, hapa kwetu kuna barabara na ni ya government. Barabara imewekwa lami mahali panatoshana hivi. Na saa hizi hiyo barabara iko na more than 3 years kutoka iwekwe, ka barabara kanatoshana hivi lami. Huku mbele hakuna, huku mwisho hakuna. Sasa unashindwa mtu mwenye alikuwa na hiyo project na ikianzishwa ni pesa hazikuwa. Hiyo project ikianzishwa pesa zilikuwa zote, lakini ukiangalia ile lami mahali imewekwa, yani wewe mwenyewe unaona ukweli hii Kenya huwa tunafunikwa tu macho. Kale kalami tu nikakufunika watu macho, na hiyo inaishia hapo. Pesa inaenda hivyo, pesa haijarudi kwa wananchi, pesa haiko kwa government, imeenda na mtu binafsi. That is our country Kenya. Eh? Na saizi tuko hapa tunasema ati Gachagua ndiye amebeba pesa zote. It's very very long na nasikia uchungu, it's very sad. Huh? I hope hii government yetu one day one time, yani hao watu wote wako kwa hii serikali watatoka, because hawa ndio watu wenye wamefanya hii Kenya yetu ikuwe maskini. Yeah, so I don't know what Ivano had to say.
Yeah, so guys, tukimalizia Nataka tu kuongea about Gachagua. Wenye like this man, he has totally suffered. Mnakumbuka last time akisema ametolewa kwa WhatsApp group. That's why hawezi enda mahali kuna mikutano. That's why yani haezi endanisha na Ruto mahali. Tena tukakuja tukaona ati impeach Gachagua. Hata hii kitu ilitoka wapi surely? Aya, saa hii guys, nimeona Gachagua akitoka hosi mpaka nikalia. Nikauliza jamani, yani Gachagua ni kama mimi. Saa hii amekuwa kama mimi. Guys, Gachagua ametolewa hospitali na kijana wake na mamake. The security is totally withdrawn. Yani huyu jamaa ni mnyama. Huyu jamaa, imagine guys, mtu ako hospitali, unasema akuwe impeached, unasema sijui afanyiwe nini. Like who does that? Wewe mwenyewe sijui kama huyu jamaa anakuanga mtu mtrue. Huyu jamaa alisema akiweka Biblia chini hivi sijui nini na nini. Huyu jamaa kuna audio ina trend video akisema hata wai itikia Gachagua akuwe humiliated vile ma DP wanakuanga humiliated. Huyu jamaa yani guys, wacheni niwaambie, leo kulikuwa siku ya Mashujaa Day. Gachagua akaenda Wilson Airport akitaka kwenda mahali akina Prezo walikuwa huko Kware. Do you know amezuiliwa? Ana security completely. Kwanza ile kitu yenye imeniuma sana, yani hata hawawezi mubakishia tu driver peke yake. Gachagua akakujiwa hospitali na bibi yake na watoto wake. Gachagua ako tu na watoto wawili na hata mabrothers wake wote walikufanga. Huyu jamaa si atakuwa tortured. Jamaa amelala hosi siku mbili, amekonda sijui kama nini. Jamaa anaambia Ruto, Ruto wachana na mimi, we endelea na kazi yako, mimi nimeachana na wewe, achana na mimi Ruto, achana na watoto wangu. Mpaka nimewatch hiyo video mpaka nikalia hivi. Yaani jamaa ako hospitali, magari zote zenye zilikuwa kwake zimepelekwa kwa Kidhuri. Lakini huyu jamaa by the way ako na madharau. If the court, the high court ilisimamisha the replacement of Gachagua, why is it that tena leo tumeenda tukaona ati huko Mombasa Kwale, the so-called Kindiki Kithure, anaitwa nani sijui, ati yeye ndio alienda huko ku welcome president. What kind of madharau is this? Hata afadhali Musalia Mudavadi ndio angefanya hiyo kazi. Mimi I don't, I know, I told you guys I know nothing about politics, lakini saa hii kameshika kushika. Leo niulizeni kile kilikuwa kinaendelea Uhuru Park, na mimi nilikuwa kwa ground na nikajionea na macho. Wacha hivyo, mlikuwa mnasema watu walipotea, my friend. Leo ndio utasikia watu walipotea. Yaani leo, although nimeona Citizen wakisema kuna watu wamepigwa marisasi, but guys, mimi nimejionea, sijaona marisasi. But guys, wacheni niwaambie, watu walikuwa wanakimbizwa, wanashikwa. My friend, mtu anavaa tu kama mimi. Zi gates za kuingia nini huko Uhuru Park ni mbili. Zote zilikuwa zimemwagwa magari, ma GSU, hizo magari za kubeba watu. Na huko kwa roundabout. Na watu walikuwa, unaenda tu unapatana na mtu hata hujui ni nani anakushika. Anakukimbiza tena, walikuwa wanarushanishwa hivi kama takataka hivi kwa gari. Yaani leo ile guys, kama mtaenda nini Serena Hotel, tafadhali muambie hao majamaa, muwaelezee mtu anakaa mimi, msichana mwenye walimchukua wakamfungia kwa choo huko. Yaani mimi I was saved by those people, those security guards wa hapo Serena Hotel. My friend, wacheni niwaambie, mapolisi walikuwa hakukuwa na kupigwa risasi ama nini.
Mshaona mchezo wa paka na panya. Mapolisi wanakimbizana na raia, wanashika watu wengi, yani guys, leo nimejionea drama. Gari ya polisi ndio ile inakuja, watu ndio hao wanakimbia wanaenda hiyo side, kumbe ile side ingine kuna gari zingine zinakuja. Yani guys, leo nimeona walikuwa wanakimbiza hizo magari. Unasikia ikisimama, ile inasimamanga. Yani watu wanakuwa stranded, wataenda hivi ama ni hivi. Watu hapo wanashikwa wanawekwa huko. Lakini pia Eric Omondi, wewe uache kuhatarisha maisha ya watu ukiwa na Kebaso Morara. Hata afadhali hivyo Kebaso Morara alisema hata kuja kwa hiyo event ya Uhuru Park. Wewe ulikuja asubuhi ukaona vile kuko ukarudi. Badala uende uupdate watu ukaenda ukanyamaza. Guys, ngojeni tu mtasikia watu walipotea wengi saa hii. Leo ndio watapotea wengi. Turudi tena kwa Gachagua. Tukimalizia. Gachagua hata kama amekosea wapi, huyu jamaa angempea tu ruhusa amalize tamu yake aende. Juu hata huyu jamaa alipewa ruhusa, yani hata kama alikuwa mistreated na Uhuru, Uhuru alimweka hapo mpaka 10 years zikaisha. Mbona yeye hakukuwa impeached? Yani kama huyu jamaa ni yeye mbona yeye alidanganya mama wa boga akadanganya? Nimesikia hata akisema huko tena Kwale ametenga, ametenga. Mbona yeye alidanganya watu ametenga, ametenga, ametenga. Saa hii kila mtu analia juu yake. Kwani yeye haoni vile alidanganya watu? This man could have been given a second chance, man. Jamaa anakujiwa hospitali na familia yake na hakuna hata security. Leave alone au ma security. Hakuna hata au ma security guard. Hata hakuna kapolisi hata kamoja hivi guys. Yaani mpaka nikalia akiambia Ruto, Ruto achana na mimi, achana na watoto wangu. Jamaa amekuwa poisoned mara tatu, ndio maana mnaona amekonda hivyo. Sasa hata mniambie huyu jamaa kweli ako yani anytime anything can happen to him and the entire family. Na amekuja akasema in case of anything tujue tu ni huyo jamaa. So manzi, mimi sijui niseme nini, na mimi sitaki kuweka hii kitu kwa akili yenyewe. Nimeona guys, nimeona watu wakitoa nguo kwa Jacaranda just because of politics. Mimi sitaki kubeba, yani Kenya iende tu vile itaenda, ikitaka kusambaratika isambaratike. We are tired. Kama ni kuuzwa iuzwe tu. Mimi hata sijui niseme nini guys. Sijui kama Jackson atatumalizia.
Yeah, thank you so much Ivano. Ni ukweli kabisa vile umesema ya kwamba Kenya tulifanya makosa kubwa sana tukatrust Ruto. Ruto ametuumiza sana. Huyu jamaa alikuja kwetu kama amejivalia ngozi ya nini ya kondoo na ili hali ndani ni mbwa mwitu. Guys, mnajua ile wimbo inaimbangwa, umejivalia ngozi ya kondoo, umejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, kumbe ndani ni mbwa. Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua alichukia sana Raila Odinga, lakini hakuwahi jua ya kwamba huyu Raila mwenye anachukia ndio atakuja kukua downfall yake. Sasa hivi Raila Odinga ako ndani ya serikali na sasa hivi Rigathi Gachagua ametupwa nje ama amepigwa teke. Alafu to make the matter worse, leo ilikuwa ni siku ya Mashujaa Day, siku yenye ambayo Ruto na wale watu walimuimpeach Rigathi Gachagua walikuwa wanasherehekea huko kwa Uhuru Garden. Uhuru Garden ambayo ilitengenezwa na Uhuru Kenyatta wakiwa na Raila Odinga. Wakati huo Uhuru akitengeneza Uhuru Garden ilikuwa ni tamu tu wakati walikuwa wamechaguliwa, alafu wakakosana na Ruto tu after Raila Odinga kujiunga na nani? Kujiunga na Ruto. Sorry, na Uhuru.
Ruto aliamua kukaa kando, naye Uhuru akashikana na Raila wakatengeneza Uhuru Garden. Hiyo Uhuru Garden tangu itengenezwe, Ruto hakuwahi simama akuje kuona hata venye inaendelea. Lakini sasa hivi my friend, yeye ndio anakalia huko ndani, yeye ndio anaenjoy. So ukiangalia hiyo siku ilikuwa ni siku ambayo watu huku wana enjoy na wengine Uhuru Park wanapigwa na tear gas, kwa sababu wenye walikuwa wamekuja tear gas huko hivyo nini huko Uhuru Park, hawa ni watu ambao ni majenzi ambao walikuwa wamekuja na majina za watu wenye walipotea na watu wenye waliuliwa. Walikuwa wamedunga zile misalaba chini na majina za wenye kupotea. Ukiangalia walikuwa watu wengi sana, na polisi hawakutaka hao vijana wakuwe pale. Kwa sababu ya nini? Hakuna vile Kenya inaweza kuwa na mikutano mara mbili, unaona? Kwa hivyo walisambaratisha hao watu na wakaenda, unaona? Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka niwaambie hivi guys, Ruto kama alifanyiwa kampeni na Gachagua, lakini hawezi kumbuka yale mazuri yenye Gachagua alimfanyia. Saa hii kumbuka, Ruto ako kwa kiti kwa sababu ya Gachagua. Ni makosa gani yenye Gachagua alifanya yenye ameshindwa kumsamehe? Gachagua alipiga magoti kwa kanisa na akaomba msamaha na tuliona. Bibi yake pia akamsaidia kuongelesha bwana yake, akamwambia please, kama kuna kitu ulifanyia president muombe msamaha. Akikumbuka vizuri wakati bibi ya Ruto walikuwa wanataka hii kiti, walikuwa wanaomba wanaenda paka Katoloni, walikuwa wanaenda paka Katoloni na bibi ya Ruto. Lakini sasa hivi bibi ya Ruto amegeuka huyo mama na bwana yake, hataki hata kuongelesha bwana yake kwa usingizi, amwambie please my husband forgive them. Gachagua analia, anasema ya kwamba huyu president wakati alibomolea watu manyumba, aliplead na yeye please asiwabomolee. Aliplead na yeye tafadhali apunguze maisha ya gharama. Hataki. Alimwambia unabomolea watu nyumba kwa nini na uwacompensate? Kisheria inasema hawa watu lazima kuwa compensate kwa sababu hawa watu hawakutengeneza bila barua ya kanjo. Makosa ilikuwa ya serikali, makosa ilikuwa yao. Kama before wangeambiwa hapa mahali ni pabaya msitengeneze, hawa watu wangeenda wanunue shamba mahali pengine na watengeneze. Lakini kwa sababu ya ufisadi Kenya, walipewa barua na wakaenda wakatengeneza ghorofa. Lakini unakuja unabomoa tu just like that, na wewe ni mtu uli promise ya kwamba ukiingia utawa protect. Saa hii umegeuka, umekuwa mnyama, hutaki kusikia. Hata wakati wa hii siku ya mashujaa aliongea maneno mengi sana akisifu Kindiki, na hawakuwa nakumbuka ya kwamba Gachagua ako hospitalini aliwekewa sumu. Kwao walikuwa naona ni kama amekufa, ndio kwa maana hata walimnyang'anya kila kitu. Unawacha president wako mwenye ambao mlichaguliwa na yeye kwa mataa wakati anakuhitaji the most. Yote tu ni kwa sababu yeye hataki kukuobey. Ni very painful guys, ni very painful. Mimi kama Jackson nimesema tu tutazidi kuongea, tutazidi kuelimishana ili tuone vile mambo itakuwa. So thank you so much guys for listening. Please don't forget to leave your comment. Please don't forget to subscribe to Jackson 254 TV. Don't forget to subscribe to TNC Kenya, and don't forget also to subscribe to the Ivano TV. Until next time, God bless you guys. Bye bye.